Kwani kuna nini mama?
Sijui.
Tunagawana leo, tunagawana.
Alafu si mume wake yumo humo ndani, sijui yuko peke yake.
Kwa mimi siwezi kuingia humo.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee nawe utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana,
Mama samahani. Shikamoo.
Maraba.
Samahani, najua hapo mwanzo hatukusalimiana.
Eka zile tena kulikuwa na kusalimiana. Karibu kae.
Asante.
Binti yangu sura naona kama inakuja inatoka, inakuja inatoka. Si nikumbushe tulionana wapi?
Ni kweli mama, najua itakuwa ni ngumu kunikumbuka.
Sawa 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 sawa.
Lakini nilivyokuja hapa nimekuta kuna eka eka kwao, nikashindwa kuelewa na kutanaje na wewe ili nionane na SK.
Wewe nyumba iacha tu mwanangu. Kweli katika hizi eka eka hata SK pale hakuonekana. Kwa hiyo alikuwa sijui ameenda kwenye mishughuliko yake. Lakini sasa mimi ninachokuomba kwa leo itakuwa ngumu kumpata, kumuona. Wewe tu nenda nyumbani, tafuta tu siku nyingine tena ndio uje. Lakini pamoja na kwamba unamtafuta SK, lakini sasa kule alikokuwa dada yako kwa SK, hata mpaka umauti umemkuta hakuwa huko, alikuwa na mtu mwingine. Sasa sijui utakapofika pale, sijui utapokelewaje, yani maana yake kwamba utapokelewa pokelewaje, na kwamba we unaelewa kwamba ukifika pale utamkuta mtu mwingine, ndio hicho. Kuna ukakasi, kuna ukakasi.
Sawa bibi, mi naenda, nitakuja siku nyingine ili nipate akili mpya jinsi ya kukutana na shemeji yangu SK.
Haya, haya, sawa sawa, hapo sawa.
Aya mama, mi naenda.
Haya, karibu tena.
Aya, bye.
Haya, haya, nisamee mwaya, macho ya uzee.
Nakuja siku nyingine.
Haya.
nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana. Leo tunagawana.
Asifanachi.
Bingwa! Wewe bingwa!
Tunagawana, tunagawana leo.
Kwa hiyo sasa unafanya kazi ya kuyumbisha dishi la mke wangu, yaani unamroga ili apate utaira, wewe ufurahi na mimi nimkose yule mwanamke.
SK, naomba unisikilize kwa makini. Maisha ya zamani na sasa hivi ni mengine. Yaani sihitaji kuvurugwa kabisa kichwa changu. Oya mwanangu, sasa hivi ukinigusa sio tena tutashikana. Haki ya Mungu tunauana. Yaani naomba unielewe, maisha ya zamani sio ya sasa hivi. Ukinigusa
Tunagawana, tunagawana leo.
Nishajua kila kitu, wewe sio mtu mzuri sasa hivi. Ulichokifanya kwa mke wangu mpaka sasa hivi anakuwa ana mawenge, mapepo, sijui mashetani. Rishta! Rishta! Rishta!
Kaka Bingwa,
ndio
samani, na shida nayo kuongea mara moja tu, mazungumzo kidogo tu.
sasa hivi.
Ndio.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee nawe utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, na mimi nitabaki na yule aliyomtenda.
Kaka Bingwa, unajua samani kwanza kwa kukuita hapa. Mambo machache nataka kidogo tushauriane ama unieleze. Unajua toka nihamie hapa kwenye hii nyumba, yani kuna vitu ambavyo sitofahamu, sivielewi. Yani hata mimi waga nikitafakari sipati majibu. Yani kama saa hizi hapa namuona Darishta anakimbia, na sio matukio ya kawaida, yani sio matukio ya mara moja. Si mwenyewe unajua. Yani kwa kweli nashindwa hata kuelezea. Alafu isitoshe kinachoniumiza akili nikimfuata Dabakangana. Yani unajua ile mtu anakuficha kitu unaona lakini anajaribu kukwepa. Nikimfuata bibi mara ananiambia waha. Unajua kuna siku nilimfuata nikamuuliza bibi ilitokeaje pale wakati tunakimbia? Akaniambia sijui waha, sijui nini. Unajua nilimwitikia tu kama mtu mzima hawezi kubishana naye kusema kweli, lakini sikumuelewa. Kwa hali ya kawaida huwezi kukimbia. Leo tena yani nakosa majibu, labda unaweza ukanisaidia kwa hilo kaka. Yani of course sielewi nifanyeje kwa kweli.
Okay, sawa. Pole sana. Labda nikwambie kitu kimoja.
We ni mpangaji tu hapa, si ndio? Na una pesa yako. Nafikiri kama ukiona matatizo yanakuzidi, si unaweza ukahamia nyumba nyingine ukatafuta chumba, si ndio?
Unajua watu wazima wanasema kwa mama nyumba unapoteza sijui bahati, sijui unaweza kama na nuksi. Yaani unajua hiyo
Unaweza kuyavumilia matatizo hapa?
ni matatizo yanasaidika. Mimi sema mimi ndo naweza nikakusaidia.
Sawa dadangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nina matatizo mengi sana ambayo yananikabili na sioni mtu wa kunisaidia. Vile vile natafuta suluhisho, ni nani atakayenisaidia kwenye haya matatizo. Sasa basi, ushauri wa mwisho, ili ya kutoka yote, hama. Sawa? Unaweza ukatafuta chumba kingine. Kwa leo siko sawa kidogo, nitafute siku nyingine, labda tutapiga story.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Umemwona mtu katoka anakimbia hapa kumtafuta mke wake? Na mimi ni mmoja wa mbio hizo. Sema ni mengi huwezi kuyafahamu dadangu. Pole sana.
Sama, yani unajua bingwa, nilitegemea labda kwako nitapata huo msaada. Lakini naona kama wote mnanichanganya, dada kanga ananijibu hivi, bibi ananijibu vile, wewe naye unanijibu hivi.
Pole sana, tutazungumza wakati mwingine, lakini ukihisi anakuzidi, tafuta chumba.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Pole.
Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu. Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Aisha mwenzo, mimi nimeshinda, ni mimi matatizo yananikuta, yani sijui nimechanganyikiwa, lakini mimi niko sawa, lakini nahisi kama yani vitu ambavyo vinanitokea ni sielewi mimi, sijui yani ni kipi kinanikuta mimi, hata sielewi nyumbani, sijui yani moto umewaka Aisha, moto umewaka mwenzio.
Sasa uelewi nini Lishta?
Mimi sielewi dadangu, yani mimi nakuomba tu nipeleke. Yani ni afadhali nimekutana na wewe, labda huenda ukanisaidia tena kwa mara nyingine.
Sasa mimi sikuelewi, umechanganyikiwa, umechanganyikiwa.
Aisha, mimi nimetoka chooni mamangu, narudi ndani najikuta ni pale uwanjani msitu, yani nipo msituni, kati kati ya msitu. Mimi sielewi Aisha ni kipi angu mimi najuta mwenzie.
Msitu?
Ndio.
Wewe upo msituni?
Ndio Aisha, mimi niko msituni mamangu, yani najuta. Naona yani kama yani wewe ndio ulionipeleka kwa mganga, lakini naomba tena unirudishe kwa mganga ili nijue nafanya nini.
Hebu kwanza subiri kwanza.
Yani mambo niliyoyaona kule, yani sijui hata nikwambie kitu gani unielewe. Sijui nikiongea hivi unanielewa Aisha? Ninachokwambia naomba nipeleke kwa mganga. Mimi haya mambo Aisha, siwezi, nimeshindwa.
Sasa wewe unavyoniambia hivyo mimi nataka mimi nakuelewaje?
Yani hapa mimi nikikwambia nahisi yani kama yatanikuta ni yale yale niliyotokewa sasa hivi. Mimi yani sielewi Aisha.
Sasa basi ongea kikawaida mimi nikuelewe. Sasa unaendelea unashangaa.
Aisha.
Mimi mwenyewe ushanichanganya akili yangu.
Aisha.
Habari zenu? Naombeni kupita.
Tunagawana, tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Habari yako dada?
Salama.
Samani. SK nimemkuta.
SK yupo.
Bingwa.
Wote hawapo. Yaani kifupi dada, humo ndani hakuna mtu. Yaani unavyoona hapa ndo nimetoka kujiandaa naenda huko kwenye mizunguko yangu. Yaani kiufupi hakuna mtu ndani.
Sasa kwaje? Na shida nao sana. Rishta ipo kwangu. Ana matatizo. Naona kabisa hayuko sawa. Na bingwa na SK ndo kunisaidia mimi. Nitapataje?
Yaani hapa labda kwa msaada zaidi dadangu. Kuna mahali kuna mitaa bingwa woga anapenda kukaa. Kwa hiyo hapa labda tungejaribu kwenda kumwangalia, kama tutamkuta itakuwa vizuri.
Ndio.
Hebu twende tukajaribu tena.
Sawa, sawa, haina shida.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka.
Mke wangu usifanye hivyo basi nini? Mimi mke wangu kwako sikosi kitu, lakini sasa shetani tu amenipitia hiyo, ndio maana mimi nakuomba.
Unakosa nini kwangu?
Yaani sasa mimi
Ngoja kwanza. Hivi ninachokiona ni kweli au bado nina usingizi?
Nikisema niendelee nawe utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana. Leo tunagawana, tunagawana.
Shemu, nimekuja kwa sababu nimekuja nyumbani kwenu sijakukuta. Nimemkuta tu huyu dada, ndio maana akaamua nilete hapa. Akasema kwa sababu ulikuwa uko saluni.
Matatizo gani tena?
Rishta ipo nyumbani kwangu. Mimi kusema kweli sielewi. Sielewi nifanye nini au yani kachanganyikiwa.
Mume wake hajamkuta, si ndio?
Hayupo, ndio maana tumeanza kutafuta wewe.
Sasa tunafanyaje?
Ndio inabidi tuende. Maana ndio uliokuwepo sasa tunafanyaje?
Nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana.
Jamani, mimi siumwi, mi ni mzima kabisa, na wala mi sio chizi. Jirani yangu, wewe sio mtu wa kawaida.
Natisha. Kiukweli naogopa sana. Na sio wewe tu. Hata mume wangu naishi naye ndani, naye yuko hivyo hivyo. Watu wote walionizunguka pale nyumbani kiukweli wana sura za kutisha sana. Hata wewe bingwa una sura ya kutisha. Rafiki yangu, naomba unisaidie nipate pesa niende nyumbani. Sitamani kurudi pale.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Nisaidie mwenzio. Nisaidie.
Darishta, Darishta, kwanza pole kwa unayoyapata. Pili, na ushauri, maoni ama maombi pia, kwa sababu we ni kama dada yangu, mpangaji mwenzangu, pia ni mwanamke mwenzangu. Na kitu kimoja tu, kimoja tu ambacho naona labda ukikifanya kitakuwa msaada kwako. Sijui unanielewa. Mara nyingi huwaga watu hawapendi kujishusha au kutafuta chanzo cha shida ni nini. Mara nyingi watu wanaangalia walipoanguka, na hapo ndipo wanapokosea. Lakini ukijua sababu ya yote, chanzo cha yote matatizo, ukipatia solution, nahisi utakuwa umemaliza kila kitu. Unajua ni nini? Toba. Toba ya kweli. Labda tuseme hujanielewa. Namaanisha msamaha. Tafuta ama mtafute mtu ambaye unaona huyu nimemkosea kikwe, yani sijui nisemaje ukanielewa. Yani chanzo, yani mtu ambaye ulimkera, yani sijui ni, yani nadhani unanielewa.
Aisha, wakati mnakuja ina maana ukumuelekeza wapi mnapoenda. Sasa sina muda wa kupoteza, angalia.
Omba msamaha. Msamaha ni neno dogo lakini lina maana. Linaweka mambo sawa, linafanya mtu akawa na amani. Mambo yako yatanyooka. Ndio maana wanasemaga hata mtoto ukikosea, omba msamaha. Kama unaona labda nachokwambia hakina maana, Utanidharau labda kwa umri wangu, maana wewe ni mkubwa kwangu. Basi yatakayokukuta mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji, kwa sababu unaweza kusababisha hata uchizi, kwa sababu mambo yanayokuendea endea yani yanakuletea shida dadangu. Unaweza ukaugua uchizi, utaila.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana. Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza fungua grupu. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Nina mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana. Wesu unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza fungua grupu. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Nina mke wangu, una mke wako, umekura wa kwangu, sasa nasepa na wako. Oh, leo nakwenda kupata utamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana, tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Mjumbe, unajua sielewi.
Ah, ndio
Mimi ndio mwenye nyumba mwenyewe, mother house najulikana hapa, kila mtu ananijua.
nafahamu,
Wale wamekuja watu siwajui, wanafika hapa wanateremka kwenye bajaji, wanaingia moja kwa moja na mtu wa ajabu ajabu, mara anafanya fanya hivi anafanya fanya hivi.
ndio.
Mimi nieleweje sasa? Wamekuja kunirogea nyumba yangu, wamekuja kufanya vitu gani? Na we mjumbe hapo umeongozana nao, na wewe uko kimya, ina maana mmepanga ajenda asili eh?
Asa hapana, mimi kama mjumbe nilifuatwa. Mimi kama mjumbe wa shina, na ninashukuru nimechaguliwa mtaani kwenu, wenyewe mnafahamu. Wale walikuja kwangu, wakakuja wakanieleza, baba, sisi tuna matatizo, kuna binti yetu kapanga sehemu fulani, na sisi tumepewa masharti, tukaenda pale tusiongee na mtu aina yoyote, tuchukue mgonjwa wetu tuondoke. Sasa tukaona pamoja na hayo, tukitoka sie moja kwa moja kuingia nyumba ya mtu tu bila mjumbe kuwepo ni kosa kisheria. Ndio maana tu akaamua kuja kwangu, wakanichukua mimi kama mjumbe nisimamie ili zoezi lao, wamchukue kijana wao, umenielewa eh? Ili baadaye wakitoka ndani basi watatuaga, watatueleza. Mimi kama mjumbe nitakueleza mama mwenye nyumba.
Mjumbe, nakushukuru sana kwa msaada wako.
Naam.
Nadhani mambo mengi tulishaongea kule.
Sawa.
Sisi tunashukuru sana, tumepata ndugu yetu tunaondoka naye.
Ndio.
Ila tutarudi siku nyingine tena kuja kuchukua vyombo.
Ndio.
Na umwambie mwenye nyumba tujamsalimia kwa sababu ni masharti ya mganga.
Ndio.
Tungemsalimia ndugu yetu tungemkosa. Asante mjumbe.
Haya, karibuni.
Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana.
Umeona nini?
Mama, kwa kweli mimi sielewi chochote kinachoendelea. Nimeona tu waganga wanaingia pale kwenye chumba cha mpangaji wanatoka. Mimi sijaelewa chochote.
Mimi nimeona tu waganga naingia hapa ndani. Haya matatizo sio mnayoniletea. Haya matatizo si nyinyi ndio mmeyasababisha. Kwani msingelianzisha lile mliolianzisha, haya yote yangekuja? Eh? Nyinyi mmeletea msiba hapa usio na kichwa wala miguu. Eh? Machozi hayajaisha ya ule msiba, linakuja sasa wanaita waganga sijui hapa. Sijui bado na nyinyi mtaleta nini hapa kesho kutwa. Labda mtaniletea defender hapa. Eh? Haya, huyo mume wako kwanza yuko wapi sasa hivi? Ametoka. Sasa akirudi mwambie kwamba mimi naitisha kikao leo. Saa yoyote atakayokuja ile. SK
Mama.
Rish na Neema ndugu yake Rishta, naomba mnisikilize kwa makini. Akili zenu zote ziwe hapa. Maisha ya kwenye nyumba hii kila mtu ni shahidi, anayajua yalivyo. Sina haja ya kusimulia. Lakini maisha ya kwanza ambayo yalikuwa ya mivutano, magombano, nini mpaka vifo, kutukanana, kugombana, heka heka zisizo na mwanzo wala mwisho, ni afadhali ya zile kuliko hii hali iliyoko sasa hivi. Sasa hivi hii nyumba imekuwa kama nyumba ya miujiza, nyumba ya mauzauza. Wapangaji wanakuja hawakai kwenye hii nyumba. Mara umeona hili, mara umeona kile. Wapangaji kila wakija, mpangaji akai siku mbili hapa anaondoka. Na chanzo ni nyinyi. Sasa ninachokiomba, naomba mniachie nyumba yangu.
Mama, nimekuomba radhi. Sasa sidhani kama nimekukatisha maongezi, lakini naomba kidogo nichangie hapo kwenye hilo swala la sisi kuhama kwenye nyumba yako. Nadhani unakumbuka kwamba kwanza kodi sisi haijaisha. Alafu ugomvi wetu sisi pale nyumbani kwako ni baina ya mimi pamoja na Bingwa. Sasa sijui kama hiki kikao ulimkalisha na yeye ukamwambia hayo au vipi, sijajua. Inawezekana sisi ndo wa kwanza kutukalisha hapa. Lakini point yangu nyingine mama ni kwamba unajua sasa hivi mimi nipo na mke wangu tunaishi pale, lakini Bingwa yeye ni msela na mke. Kwa hiyo ni afadhali swala la kuhama umhamishe yeye, kwa sababu pia ukizingatia yeye anaweza hata akaenda akatafuta chumba sehemu akapanga akalala hata kwa masela kama ana, maana alikuwa anamtegemea mke wake ndo amlipie kodi. Kodi sasa hivi mke wake kashakufa, kwa hiyo yule pale Bingwa ndo ahame, aende akatafute chumba. Kama atalala kwa masela zake atajua mwenyewe vile vitu, kama vipi, kama kuna deni lolote fungia ndani, na kama unashindwa kumtoa Bingwa unamuogopa, nipe hiyo kazi mimi nitamtoa. Lakini mimi sasa hivi kunitoa na mke wangu bibi, mimi nitaenda wapi?
We usiniletee sheria hapa. Mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio ninayejua nani nimwite na wakati gani. Habari za Bingwa niachie mimi. Hapa kuna mke wako, uko na ndugu yako, huyu shemeji yako, eh? This is the right time to talk to you. Otherwise I could have not Called you. Nisingewaita. Nimewaita kwa sababu nimeona kuna ndugu yenu hapa. Sasa bingwa nitajuana naye, nitamalizana naye kwa wakati wangu.
Nimekuelewa mama. Taongea na ndugu zangu, tutajua nini cha kufanya. Lakini ningeomba uwape muda kidogo wajipange, maana ni ghafla sana. Sasa hivi unatafuta chumba wapi? Wabebe kama watoto wako mamangu, nakuomba. Nakuomba niko chini ya miguu yako. Hawa wote ni watoto wajielewi. Maana wanafanya vitu ambavyo hawaelewi mbele itakuwaje. Na eti kama wangekuwa wanajua mbele itakuwa hivi, wasingefanya ujinga waliofanya. Mshika mdogo wangu. Naongea nawe kila siku, umeona linalotokea sasa? Umeona nakukuta? Kwa umepewa lishta jina la Kihindi nini unaleta mambo ya Kihindi hindi hapa? Mapenzi mapenzi ajabu ajabu, si ndio? Sio mume uliopewa nyumbani huyu. Ah, leo shemeji nakutana shemeji huyu. Kati sio shemeji ambaye mimi. Wewe tutakutana tu. Tukitoka hapa mimi na wewe. Natuchezea akili.
Moyo unaniuma, moyo unachoma, sitaki tena mikupenda, nimekoma.
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimeku
Subira ni ibada.
Jamani, naomba unisamehe mimi, najutia makosa yangu. Kakaangu mimi natubu haki ya Mungu tena, naombeni mnisamehe mimi jamani, mama naomba nisamehe. Najuta mimi kwa kitendo nilichokifanya jamani, sijadhamiria mimi kweli, na hapa naombeni mnisamehe jamani, naombeni msamaha wenu. Mama, naomba nisamehe mimi kama mwanao. Mama, naomba nisamehe baba.
Yaani tuliokuwa tunayazungumza hapa ndio haya. Mdogo wangu, majibu ya dada yako yamejileta yenyewe. Huyu ndio muhusika wa tatizo yote yaliyomkuta dada yako. Sasa mama, huyu ndio muhusika wa matatizo yote yaliyotokea na matatizo yote yaliyomkuta dada yako, yaliyomkuta mwanao na yaliyomkuta dada yangu mimi. Huyu ndio muhusika. Unaongea nini? Unajifanya unalia nini mwanamke, una roho mbaya sana. Eh? Tena kelele. Umesikia nikwambie kitu kimoja. Ili tukio mlifanya watu wangapi? Ongea! Hebu ongea kwa nguvu, mlikuwa ngapi? Sasa basi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Msamaha sio tatizo. Nenda kamtafute mwenzio uje naye hapa.
Sikia. Nenda.
Mama, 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 achana naye bwana. Hii ni kesi. Umeelewa? Utafanya vitu serikali iamini mambo ya kishirikina ndio tunapommalizia huko. Unataka umuumize upate kesi. Ondoka, usitupe kesi, kamtafute mwenzio ndo uje hapa uje kuomba samahani. Unasikia? La sivyo yatakukuta zaidi yao alokukuta. Na utapata tabu mpaka utaamua kuchimba shimo ujifukie mwenyewe. Ulichomfanyia mdogo wangu na wewe ndo tunakwenda kukufanyia. Toka, ondoka. Ondoka. Mama huyu kweli huyu ana akili kweli huyu? Kuna binadamu ana roho za kinyama, roho za kikatili, alafu anakuja analialia. Mama mimi nitamfanya kitu kibaya yule.
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana.
Wewe mkishikilia vizuri. Mshikilia.
Rishta. Wewe siku hizi umekuwa komando. Mabomu, bunduki, visu wewe.
Mimi komando.
Rishta, Rishta, nimekufuata Rishta, nimechoka. Bora nikupeleke kwa mganga. Yanao nikuta Rishta, nimechoka. Mara kwa watu, mara napiga kelele barabarani. Rishta mimi kwa kachizi.
We koma.
Mazito Rishta.
Dada, naomba unisikilize. Yaani habari za kwa mganga, sijui kunirudisha, sijui kunipeleka, yaishie hapa. Huko tena Nimechukua na taulo nafuta mikono mama, upo. Yaani sitaki kusikia, sitaki kuelewa.
Rishta napata shida mwenzio.
Nisikilize dada, hujachoka kama nilivyochoka mimi. Mimi ndo nimepata kimbembe zaidi ya wewe mama. Watu wa pale nyumbani kote wako mivampire, so mivampire inakula nyama mbichi, sijui imeshika minini. Mama, niko polini nazunguka mikataira mama, Nakuja kujishtukia mama, nipo uwanjani kwangu mama, pale mlangoni kwangu upo. Nilikufuata ukaniona mimi taira punguani wa akili. Sasa wewe kwa vile ni shoga yangu, ni pete na kidole. Upo mama? Hapa cha msingi mimi nimeenda kule. Yaani mimi alinikuta zaidi yako mama, upo. Nini?
Rishta amekukuta kama anakuta mimi wewe.
Wewe subiri nikwambie. Yaani mimi unipeleke tena kwa mganga eh? Mimi. Na ndio maana nilikukatalia nikwambia bwana tukamwi. So kumpeleka kwa mganga, lakini nilikukubali kwa vile ni shoga yangu na nakupenda. Wewe na mimi ni pete na nini na kidole mama. Lakini kwa hapa saluti. Yalonikuta mimi. Watu wa, yani wale wakina bingwa, sijui wengine wamebeba mishoka, wengine sijui wamebeba mipanga ile kama ya China, wengine sijui wamebeba minini. Mara nafukuzwa mimi kwenye mvua mama, libingwa na mashoka. Mimi nazama baharini. Mama, mimi. Unaniona mimi hapa nilivyo? Na nyodo zote zile. Mama, nimekuwa kama pilitoni. Upo mama? Yule mpangaji mpya aliohamia pale kwenye kile chumba cha wale kina Sifuni mama. Yule mpya, yule mpangaji. Si mdogo kwangu yule, lakini nimemwona ni mkubwa. Mimi ndo mdogo. Upo mama? Kanipa ushauri mmoja konki master. Yaani mimi alichoniambia, nitafute mtu ambaye nimemkosea. Na mimi kwa akili zangu za haraka haraka nikafikiria alichoniambia yule msichana, niende kwa mtu ambaye nimemkosea. Hili tatizo ndio itakuwa solution kwangu mimi. Matatizo yote haya yataisha. Ila nikafikiria ni kweli mimi na wewe tumefanya kosa, na ni kweli mimi nikajizima data nikaenda. Nilivyoenda kule kwa yule kaka wa marehemu tulikopeleka nini msiba mama, upo yule kaka yake sijui ndo babake sijui na Sofia sijui kaka yake, kasema yani mchezo wote tuliofanya wote anao mkononi. Nyo, unaitika hujasikia eh? Anao wapi mkononi? Picha nzima anayo. Sasa suluhu ya kwangu mimi na wewe, kwa vile kashajua, mimi sijui kajuaje, alichosema nikutafute watenda makosa sisi tuende pale tukakili mbele ya familia ya Lady Sofia, ndio itakuwa msamaha wetu. Nyo, unaitika hujasikia eh?
Unasemaje?
Nyo, unaitika hujasikia eh?
Unasemaje?
Nini kinachokuogopesha? Nini kinachokuogopesha? Eh?
Kakaangu, kazi ulionipa sijaweza kufanikisha.
Kwa nini?
Rafiki yangu kila nikimtafuta sijamuona,
Kila nikimtafuta. Endelea.
na kila nikienda kwao simkuti.
Endelea.
Pia kuna ndoto nimeota juu yake, nilikuwa namkimbiza, ghafla nimemuua. Sijui kipi kimetokea.
Sasa sio ndoto. Unaniogopa? Na sio kama ulikuwa unaota ndoto, bali hilo tukio ni la kweli. Umemuua. Umemuua rafiki yako. Na ukicheza na ukikosea, na wewe mwenyewe unapotea. Na ukitaka kuamini kama umemuua, siri yangu. Nini kinachokutisha? Nini unachokiogopa? Kabla sijafika siku 40, zimebaki siku hizi. Siku hizi. Katika siku 40, siku ngapi?
Mbili.
Mdogo wangu lazima arudi. Nenda kwenye kaburi mloenda kufukia ule mgomba. Ushanielewa? Nenda wapi?
Mimi sitaweza kupakumbuka.
Utanikuta nimeshafika.
Siwezi kupakumbuka kaka.
Utapakumbuka tu. Potea!
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana. Wewe unajikuta maraya, unasema mtani umeshindikana. Sasa leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya, leo leo mwane tumeyatimba, leo leo mwane tumejichanganya. Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo, tunagawana.
Bado hujafika. Bado hujafika.
Sasa unaogopa nini? Njoo haraka. Sasa unachelewa nini? Sasa nilikwambia utanikuta, nimeshafika. Njoo haraka. Wakati unafanya ulikuwa uogopi? Nakumbuka mlikuja kuzika hapa. Eh? Na wewe si ulikuwepo? Unaogopa nini sasa? Eh? Hakumzika dadangu. Hapa mlizika mgomba. Najua nini nilichokifanya, ila leo ndo kitatoka kitu hapa cha kwenda kumrudisha dada yangu. Sasa kinachokuogopesha ni nini? Unaogopa nini? Usije ulifanya hili tukio. Sasa hii leo ndo nitakuzilishia kama ulikuwa ni mgomba. Kitachotoka hapa ndo kitakwenda kumrudisha dada yangu. Unakuwa una roho mbaya hivyo dada. Kwa nini una roho ngumu hivyo? Je, mimi hapa nikikufanyia ubaya wewe utanichukia? Eh? Unaogopa nini sasa? Wewe si mchawi? Ngoja tumuite uliofanya naye ujinga aje hapa mumrudishe ndugu yangu. Mje mchutue kitu ambacho mimi kitaenda kumrudisha mdogo wangu. Unaogopa nini sasa? Eti mganga. Hii tunakwenda kumrudisha mdogo wangu. Na ndio maana nilipambana kabla ya siku 40 kwisha niwe nimeshatimiza hazma yangu. Uganga wenyewe umemuibia mtu. Huo mkoba ulikuwa sio wako. Alafu unatumia uganga vibaya, unaua watu, na bora ungemuua. Unaenda kumtoa msukule. Acha kudhulumu watu. Acha utapeli. Ti mganga. Wewe mganga. Ukiujua huu, mzio tunaujua huu. Nakuonea huruma sana. Naweza nikakufanya chochote. Naweza nikakupoteza, nikakupotea. Potea. Unaogopa nini? Eh? Ongoza njia. Hiki nisikilize. Hiki ndio kinakwenda kumrudisha mdogo. Anarudi baada ya siku hizi. Sikiliza, baada ya siku ngapi?
Habari zenu? Samanini, naomba mnisamehe kwa usumbufu, pia mnisamehe kwa kusubiri. Hili tukio ni kubwa sana, sio tukio dogo, na ndio maana nikaomba majirani mfike hata kwa uchache, ili muweze kuona nini kinachotokea. Kwa hiyo kulikuwa kidogo kuna mvutano, nilikuwa namtoa huko aliko ili nimhamishie, kwa sababu kama ningemtolea kule kule ingekuwa sio, yani ingeshindikana kwa kifupi. Kwa sababu hii ni vita. Ila nawashukuru kwa kufika. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnaweza kupita mlango wa nyuma, tukakutana huku ili tuendelee na zoezi letu. Ila naomba sana mnisamehe kwa kusubiri. Bwana shemeji,
Naam.
inabidi uungane hapo na wenzetu ili tuende zetu nyuma tukaendelee na shughuli yetu. Na mkubwa, ongezeni na watu, tutakutana nyuma ili tuendelee na zoezi letu.
Leo tu tunagawana, tu tunagawana.
Asanteni kwa kusubiri. Hapo hapo. Weka hiyo ndoo chini. Weka chini hapo. Wewe acha hiyo ndoo chini. Sogea. Ah, sogea. Simama hapo hapo. Jamani, huyu ndo mama wa mlengwa, nadhani mnamfahamu. Mimi ndo kaka yake. Ni kitu kikubwa sana kilichotukuta na ni kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukifanya. Tukio tunaenda kufanya, anaenda kutolewa mtoto wa mama, anaenda kutolewa mdogo wangu mimi. Tunaomba ushirikiano, sio kitu kizuri. Majirani, sasa naanza kuanza tukio langu rasmi na kumtoa ndugu yangu.
Jirani, umeona eh?
Mama mwanangu, siwasiamini mama. Siwasiamini mama mwanangu, siwasiamini, siwasiamini mama.
Umeona jamani?
Tumeona.
Umeona eh?
Tumeona.
Huu ndo ubaya wa huyu dada. Umeona huyu dada? Huyu ndo kafanya mambo yote, kampa mwenzie shida, kampa mwenzie tabu. Na zilikuwa zimebaki siku mbili. Zingepita siku mbili, ingefika siku 40. Ina maana dada yangu angepotea mazima. Jamani, naomba mumpeleke ndani. Jamani, nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nashukuru kwa nini? Ila kilichotokea si mmekiona? Sio maujiza, sio uchawi, sio nini. Yule binti si alipotea na alikuwa haonekani. Siku mbili, siku tatu mtamuona anatembea, kila kitu kitakuwa sawa. Hii yote kwa sababu ya ubaya wa nani? Wa yule dada. Hem, njoo, njoo, sogea, sogea. Sogea majirani wenzio kuone kwa ubaya uliokuwa nao. Huyu dada ana roho mbaya sana huyu. Na mimi naweza nikafanya kitu nikamrudisha hata ndani akae msukule. Na uwezo huo nina. Dada yake yuko wapi huyo? Haya, tuko njoo. Sogea. Haya, piteni ndani.
Aibu.
Mwisho ubaya ni Mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Aibu.
Nawashukuru sana kwa ushirikiano na habari zikasambae kote. Kuwa Lady Sofia kafanya nini?
Karudi.
Yule dada ndo alimuua. Shemeji, kuwa makini katika hii dunia. Kuwa makini katika hii dunia. Nyinyi wanaume wote ndio mmewataka. Hawa ndio chanzo. Na dada yangu watu rudi tena kwako. Kaa usawa.
Leo tu tunagawa.
Nasema mkubwa jalala.
Sasa kingine, dada, mkanye mdogo wako. Chuki katika hii dunia zidumu. Visasi, mama yupo, mnaitana wewe mkubwa, unasema bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mnakaa mnayamaliza. Ila waume zao na hawa dada pia, au akasema sijui anagawana wanawake sijui. Hizo ni akili za kipumbavu. Na ndio maana dada yangu hawezi kurudi tena kwa mume wake. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nilichoitia hapa, kwanza kikubwa nashukuru kwa ushirikiano wenu. Pia wewe dada, ukiendelea na tabia utapata tabu sana kwenye maisha yako. Mwenzio yuko wapi? Mimi nakuuliza mwenzio yuko wapi? Amefariki eh? Shukuru Mungu sana. Mwanangu, sina cha kusema. Mimi nilikuwa kama mna kwenu ya kuzungumza, zungumzeni. Mimi najua nimeshamaliza kila kitu.
Sofi mwanangu.
Abe mama.
Shughuli hii mwanangu unayoona hapa leo ni kwa ajili yako mwanangu Sofi. Kwa hiyo takiwa leo mwanangu, shughuli hii tunafuta machungu yote tuliyopitia. Mwanangu, shughuli leo takiwa ujiachie. Leo takiwa tujimwage mwage, tusahau yote ya nyuma, tuanze na mapya. Kwa hiyo takiwa ujiachie, ujimwae mwae mwanangu.
Sawa mama.
Leo ni furaha tupu katika familia hii. Jamani, uongo uongo. Kweli shoga, kweli kweli.
Kidogo tunagawana, tulicho nacho tunagawana, hatuna uchoyo tunagawana. Tunagawana.
Sofi mwanangu. Njoo mama. Hebu kaangalia wageni kule nje. Wamefika kweli? Sawa. Waangalie wageni alafu uandae na vyombo.
Tunagawana.
Naona mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Kwa siku kama ya leo, siku ya furaha, siku ya amani. Sophie, mdogo wangu, hii ni kwa ajili yako. Ndugu zako tulikosa furaha, tukakosa amani, mama akawa anashinda analia, mdogo wako anashinda analia. Mimi mapambano yangu juu yako nikawa naonekana muongo, nikawa naonekana babaisha. Lakini leo haina budi kumshukuru Mungu. Mdogo wangu umerudi, na hii yote ni kwa ajili yako. Kwa unatakiwa ufurahi, uwe mkarimu kwa watu, kwa sababu hao wote watu wamekuja kwa ajili yako wewe mama.
Naam.
Unakumbuka nilikwambia eh? Mimi ni noma. Mimi ni zaidi ya mshua.
Ah, naamini sasa.
Mimi ni zaidi ya baba. Umekubali eh? Nilikwambia Sophie lazima arudi. Umemwona leo huyu hapa?
Ah, nashukuru mwanangu.
Umemwona? Umemwona?
Mwanangu nimeamini.
Eh.
Wewe noma.
Mimi noma.
Nimekuamini.
Haya, hamna shida mwanangu, mdogo wangu.
Mimi mwenyewe na furaha ya nguvu.
Kuwa na furaha, kuwa na amani. Jamani, kuleni, kunyweni, vigelegele na vifijo. Mbona sisikii vigelegele? Ingawa sio harusi, lakini ni furaha jamani.
Tunagawana.
Umeona jamani?
Tumeona.
Umeona eh? Huu ndo ubaya wa huyu dada. Umeona huyu dada? Huyu ndo kafanya mambo yote, kampa mwenzie shida, kampa mwenzie tabu. Na zilikuwa zimebaki siku mbili. Zingepita siku mbili, ingefika siku 40. Ina maana dada yangu angepotea mazima.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia
Binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Makosa yale ambayo yametokea ndipo yametufundisha. Sitaki litokee kosa jingine kubwa.
iloendelea pasipo kujua.
Mimi ulivyoniona umri wangu huu, nakwambia na miaka 72. Sijawahi kuona kitu kama hivi. Lakini mazai tumetekeleza wajibu. Mimi nasema tumwachie Mungu mwenyewe. Al-Fatiha.
Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama
Mimi sina muda wa kukusikiliza na ninachotaka sasa hivi hapa utoke nisije nikakupata toka. Nisije nikakuua ili toka hapa. Nitolee upuuzi hapo.
wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani.
Toka bwana, nini? Usiniangalie hapa, mimi sina msamaha wewe tena. Ulichokifanya kwangu sio kitu kizuri. Nani anaweza kuvumilia na kufurahia ulichokifanya wewe? Toka!
Kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani, kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni
Naomba nisamehe, nishakosea tayari, nisamehe mume wangu, nitaenda wapi?
Mimi sina msamaha na wewe, nikusamehe nini? Sina haja ya kukusamehe mtu kama wewe. Na hata Mungu mwenyewe sikukusamehe kwa ulichokitenda wewe. Nini sasa? Nini unajilizaliza nini?
Shemeji, kuna nini?
Wewe koma. Koma, mimi sio shemeji yako tena, uishie hapo hapo. Ndiyo mwanzo na mwisho kuniita mimi shemeji. Kwa upuuzi aliyofanya huyu, na inaonyesha kabisa nyinyi kama familia mnashirikiana, mnafanya mambo ya kipuuzi.
Unajulikana leo, lakini wewe uliyataka mwenyewe. Hayo uliyataka mwenyewe.
Acha nikutukane kwa sababu huyu amefanya upuuzi na ambao wewe Unaonekana kabisa. Na tena bora umekuja umchukue kikaragosi wako muondoke. Familia nzima mmenenepenenepe kwa neema za watu washenzi nyinyi. Toka!
Mdogo wangu, hapa sio salama tena kwako. Mambo kama haya, mji ushachafuka. Hapafai kabisa, wala hapafai kukaa hata siku moja. Na unakutana na watu wenye moyo wa kibinadamu, ingekuwa watu wengine wangeshakuua.
Sikia ndio hivyo kashanifukuza. Na ukiangalia vitu vingi vipo kwa mwangu. Bingwa. Na sijui nitavipataje dada. Na nikimwangalia labda sielewi nifanyaje.
Kwa jinsi alivyokuwa na hasira vile, anaingilika kweli? Unaanzaje kumwambia kupe vitu pale?
Kwa mimi nitakuwa ngumu kuongea naye. Lakini yeye anaweza kukusikiliza. Nisaidie dadangu.
Unafikiri bingwa atakuelewa kweli? Vile alivyo vimba kiasi kile.
Sasa nafikiri nafanyaje dada? Ndio nishakosea. Tunaomba nisaidie dadangu, japo nipate hata kidogo, hata nguo tu.
Mwanza.
Saidia kwa hilo dadangu.
Hey, mdogo wangu shantakia matatizo. Kweli mchuma majengo wananiuliza. Kuja mjali. Shemeji, samahani, najua mdogo wangu amekukosea. Na sio wewe tu, kakosea watu wengi. Mimi najua mambo aliyofanya hakuna mtu yoyote anaweza akayakubali katika jamii. Na yote aliyofanya ni mabaya najua. Lakini shemeji, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Amesema kuna vitu vyake ameviacha humo, hajavichukua.